Ni kwamba mume na mke wanatakiwa kushikamana sana na ibada ya sala. Mume na mke wakishikamana na ibada ya sala ilivyo na inavyopaswa, itawaondolea mashakili mengi sana ambayo yanawapelekea wao saa zote kuzozana. Kuna mashakili mengine mengi ya kipuzi yanatokea baina mume na mke. Ukija ukichunguza, pengine mmoja wao hajui hata swala imekaje, au ana mushkili mkubwa sana katika swala. Pengine ni katika wale ambao swala zao fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, au alladhina hum yuraun wa yamna'un alma'un, au hawaswali kabisa. Wako waume ambao hawaswali kabisa na wako wake ambao hawaswali kabisa. Vipi mashakil katika nyumba kama hiyo itakuwa haikosekani? Mashakil bila shaka itakuwa mingi mingi sana. Mume na mke wakishikamana na sala, matatizo mengi sana yataondoka. Limadha ikhwan? Tunayo Qur'ani inatuambia inna salata tanha 'anil fahsha wal munkar, kwa sababu sala inatengeneza tarbia ya mume, inatengeneza tarbia ya mke. Mume atakuwa mustaqim na mke atakuwa mustaqima wakiwa wote wawili wameshikamana na ibada ya sala vilivyo. Mashakili kijinga jinga ya kipuzipuzi ambayo yanatokea, matatizo ambayo hayana msingi, hayana mbele, hayana nyuma, haya yote sahau. Kukitokea mushkil, itakuwa ni mushkili mkubwa ambao ni kweli umetatiza usra ya Muislamu baina mume na mke. Ilaj baadi bimaana, na hivi nikiwaambia maneno haya ushahidi ndani ya Qur'ani upo mwingi. Allah Azza wa Jalla ana aya, ametuwekea aya nyingi ndani ya Qur'an ambazo ndani yake ameshikanisha sala pamoja na familia. Wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis-salah. Ismail alayhi wa ala nabiyyina salatu wassalam kana ya'muru ahlahu bis-salah. Babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikaja yakaendelea mafunzo hayo nabiyan an nabiyin mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa na Mola wake wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha. Unzur ila alaqati al-amri bis-salah ma'a al-ahl. Mtume alayhi salam akuambiwa simamisha sala peke yake, la, anaambiwa wa'mur ahlaka bis-salah, waamrishe ahli yako wasali, wastabir alaiha. Hakuambiwa wasbir, wastabir. Kuamrisha ahli kusali si jambo rahisi, ni jambo gumu ambalo linahitajia subra na musabara na istibar. Subra ya kuendelea, ndani yake utapata maudhi. Na ahli man hum al-ahl? Al-ahl zawja wal aulad al-iyal. Si jambo rahisi kushikamana na sala na mkeo, kushikamana na sala na wanao, musali musali ni jambo lazima liwe la kuendelea, si jambo la siku moja au siku mbili. Kumwambia mwanao, mimi kuanzia leo sikwambii tena kuhusu swala, nitakuwa nakuangalia tu. Ukiswali shauri zako, usiposwali shauri zako. La, laysa hadha. Dawim ala dhalik, wewe endelea kila siku, ila mata, ila almaut. Ndio maana wastabir alaiha. Ma huwa ta'mur أولادك بالصلاة يوم، يومين، 3 أيام، أسبوع، بعدين ماذا تقول؟ خلاص أديت ما علي، من شماليزا ya kwangu, sasa iliyobakia ni yenu. Kabla al-ashr, kabla ya miaka 10 shikilia na swala. Akifika miaka 10 na kuvuka, shika kiboko kidogo, anza kumtishia tishia, tandike hapa na pale. Baada dhalik mauidha. Akishakuwa barobaro tena si mambo ya kupiga, uwezi. Endelea na mauidha sasa. Ya bunayya aqimi salata wa'mur bil ma'rufi wa nahy 'anil munkar. Luqman mwambia mwanawe.
Mau'idha wa huwa ya'idhuhu. Limadha ya ikhwan? Lianna as-salah ilaj rabbani adhim. Kwa hiyo hata baada ya mfarakano kutokea, Muislamu hana nafasi ya kusema yuko katika hali ya depression. Kif depression? Allah azza wa jalla ametokea ibada as-salah. Ma ya ibada as-salah? Ni ibada ambayo ndani yake kuna munajat rabbil alamin. Ukiingia ndani ya sala, man tunaji, unazungumza na nani? Tunaji rabbil alamin, unazungumza na Mola wa ulimwengu. Mfungulie moyo wako, fungulie akili yako, fungulie nafsi yako, muelezee malladhi tuani minhu, matatizo ulionayo, mlilie Mola wako azza wa jalla subhanahu jalla wa ala. Wa anta fi sujud, wa amma fi sujud faakthiru fihi min ad-du'a faqaminun an yustajaba lakum. Kiwa katika sujud mkithirisheni katika dua, kumomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, kwani kuna uwezekano mkubwa mno Allah subhanahu wa ta'ala kuitikia dua wa anta fi sujud. Idhan as-sujud min mawadhi'i al-ijaba. Fursa. Muislamu hana nafasi ya depression, hana nafasi ya kuingia katika mambo ya anxiety, mental health, sijui nini sijui nini. Al-ilaj mawjud fi kitab Allah azza wa jalla, al-ilaj mawjud fi al-ibada, al-ilaj mawjud fi as-salah. Dawa ipo katika sala. Arihna biha ya Bilal. Mtume alayhi salatu wasalam kana idha hazabahu amr, anapofikwa na jambo zito, jambo ambalo linamkera, kana yafza'u ila salah, anakimbilia sala. Akimbili madaktari wa akili, la, yafza ila salah, anakimbilia sala. Wakati wa sala faridha, ingia katika faridha. Wakati wa faridha bado tuna wakati wa nafila, sunna, simamisha sala ya sunna madam si wakati nahi, min awqat nahi. Wakati wa usiku, wa min al-layl fatahajjad bihi nafilatan lak. Wakati wa mchana kuna nawafil, sali. Yuzil ank alhumum, yuzil ank algham walham. Swala raka mbili peke yake itakuondolea uzito mkubwa sana, badala ya kukaa kuanza kuwaza waze waze waze. Mwingine atafuta mirungi, mwingine atafuta mongoka, mwingine atafuta mziki, mwingine sijui atafuta nini. ليش ايش تفعل؟ ماذا تعمل يا اخي؟ سمينا ondoa stress. تزيل stress بالقتل، تزيل الهم بهذه الأمور السخيفة التي لا معنى لها، بل إنها في الحقيقة وحقيقة ومambo, ukweli wa mambo ni mambo haya yanakuzidisha stress, inakuzidisha stress. Leo mke wa Kiislamu mathalan ameachana na mumewe, leo atafuata ule wasia wa kupotoka kwamba nenda kasikilize mziki utakuondolea stress. Akisikiza mziki ni mziki wa mahaba na mapenzi. Mbona umeniacha? Mziki wasema hivyo. Haya, na huko yeye atoka kwenye talaka. ايش العلاج هذا الان؟ ما هو علاج. Sasa mtoto wa kike pale umeona aanza kutiririkwa na matosi, aanza kulia. Alia kilia kilia, ايش؟ ما هو علاج. هذا ما هو علاج. العلاج في قوله تعالى حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. مشاكل قبل الزواج تخف، تقل، والله يا إخوان تقل. الزوج المتمسك بالصلاة، الزوجة متمسكة بالصلاة، تقل المشاكل. كذلك بعد hizi mufaraka zote ambazo zimetajwa, talaq nini nini, shikamana na sala. Allah azza wa jalla yuawidh lak, atakuletea badala yake bila ya kuwaza sana wala bila ya kufikiria sana wala bila ya kuingia katika huzni na majonzi na mambo mengine kama hayo.
Hii ni An-Nisaa TV.